Kenya inachukua hatua kubwa kuelekea kilimo endelevu kwa kuzindua mradi wa mbolea mbadala maarufu kama Green Fertilizer kwa ushirikiano na kampuni mbalimbali za umeme nchini na hata kimataifa. Rais William Ruto ametangaza mpango huo katika kiwanda cha Kaishan Olkaria kilichopo kaunti ya Nakuru, akiahidi mbolea nafuu kwa wakulima na kuongeza uzalishaji wa chakula nchini.
For the first time in the African soil, fertilizer will be produced from ammonia that is coming from green energy.
Katika kiwanda cha Kaishan Olkaria, kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto amezindua mpango wa kuzalisha mbolea mbadala wa Green Fertilizer ili kupunguza mzigo wa kifedha kwa wakulima na kupunguza utegemezi wa Kenya kwa mbolea zinazoagizwa kutoka nje. Mradi huu kwa ushirikiano na wawekezaji mbalimbali utatumia nishati ya mvuke kutoka ardhini maarufu geothermal energy ili kuongeza uzalishaji wa umeme ili kuhifadhi mazingira.
To His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto.
Kulingana na Ruto, lengo la mradi huu ni kuzalisha mbolea nafuu ili kupunguza gharama kwa wakulima wa Kenya, akieleza kuwa mpango huu utachangia ongezeko la uzalishaji wa chakula, hivyo kuimarisha sekta ya kilimo na kupunguza utegemezi wa bidhaa za nje.
For record, we spend close to 80 billion shillings every year to import fertilizer to Kenya. And I speak so passionately as a farmer myself that we will now have fertilizer that is not imported, and 480 metric tons is close to 9.2 million 50 kilogram bags of fertilizer. But much more importantly, it's going to save us on our foreign exchange. We will not be using our foreign exchange to import fertilizer. We will be producing fertilizer from our own resources.
Alisisitiza pia umuhimu wa kushirikiana ili kufanikisha malengo ya maendeleo ya Kenya, akitoa wito kwa wawekezaji wa ndani na wa kimataifa kuunga mkono miradi ya serikali.
The investors, our friends who have demonstrated confidence in our country. It is not always that you find an investor who is ready to put 100 billion in one's country. We take pride as the people of Kenya. The whole lot of you guys, I want to assure you that the government of Kenya is 100% behind this project. We will not only save foreign exchange, we will also use our own assets and resources to develop our country.
Ruto pia alizungumzia kuhusu miradi mingine inayoendelea inayolenga kuimarisha uchumi wa Kenya.
As we expand our energy base, we are also transforming how we manage water and food security. Our target is to build 50 new mega dams across the country, bringing at least 2.5 million acres of land under irrigation to secure our food supply, boost agricultural productivity, and expand our agricultural exports.
Kwa upande mwingine, naibu gavana wa Nakuru David Kones aliunga mkono mradi huo akisema utaunda ajira mpya, huku mkurugenzi wa KenGen Peter Njenga akisema mradi huo unaendana na malengo ya bottom up katika sekta ya kilimo.
Within the county government. Now, it is because, Your Excellency, this project will change the economy of the region in terms of jobs, affordable fertilizer for our farmers.
This investment aligns squarely with the
Kupitia mradi huu, Kenya inapiga hatua ya kuongeza utoshelevu wa chakula, uhifadhi wa mazingira na mustakabali bora kwa wakulima na taifa kwa ujumla.
Together, we can create a new landmark of the green industrialization in Africa.
Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.